Ebana, mwanetu Dulla Makabila ametoa mtazamo wake kuhusiana na kipaji cha msanii Maarifa, akidai kuwa management ambayo iko nayo haimpi kile ambacho anakistahili kutokana na kipaji ambacho iko nacho. Anahisi uongozi hauweki nguvu ya kutosha kumsupport, so anaamini management ndio ambayo inaua kipaji cha Maarifa. Dulla, kwa nini umeamua kusema hivyo?
Madee anamkosea Maarifa kwa sababu unajua Maarifa ni kali sana, kali, na mimi miongoni mwa marapa ambao nawasikilizaga sana sana. Sijajua ana utaratibu gani kwenye management yake, lakini kitendo cha kumfanyisha mtu eti wimbo mmoja kila mwaka alafu ni msanii ambaye bado anajitafuta, hii kiukweli mimi hainipendezi. Ingawa naonekanaga ni mtu fulani labda wa kupenda kutrendi na nini, lakini katika ila Maarifa tuweke trendi pembeni, Madee anakosea. Yaani twende tu kwenye ukweli, Madee ni brother, tunamheshimu sawa, na kila kitu, amefanya mambo makubwa kwenye hii tasnia, lakini Maarifa ni rapa mkali sana. Yaani Maarifa sio hapa kutoa tu wimbo mmoja eti anakaa baada ya mwaka au miaka miwili hajatoa nyimbo. Umeona, mpaka marapa wengine wanaona kama wanamuweza, wana uwezo nao pia, sababu hapo Maarifa hana tofauti na mtu ambaye anapiga huko amefungwa mikono, maana yake hawezi kujibu mapigo. Lakini mimi namjua uwezo wake ni mkubwa. Yaani nikikaga naye hivi mwanangu, mangoma ambayo ananisikilizishaga mpaka leo inaniuma, umeona. Na kinachouma zaidi kwamba mwana hatoi sababu kabisa ya msingi kwamba bwana sitaki utoe ngoma labda kwa sababu hii, tunaelewa vizuri. Sababu Maarifa muda ambao ameshakuwa moto ilibidi ndo apige tu mangoma mfululizo kwa sababu uwezo upo, tunaelewa vizuri. Yaani uwezo upo mpaka mtu anafanya zile wanaziita old is gold, zile unajua ni ngumu sana, lakini mwana anaua. Unaelewa beat ya miaka hiyo, lakini mwana anakuchania, unasikia kabisa ngoma kama imetoka juzi, yani unaona kabisa yani kwamba jamaa ana kitu kikubwa sana. Yani Maarifa anachokifanya na jina lake lilivyo ni vitu ambavyo vinaendana. Binafsi sipendezewi. Hii siongei kwamba nitaki kutrendi, nitaki kiki, nitaki chochote, wala sio kama namkosea Amadi. Amadi simkosei. Nimeongea Amadi kwa sababu ni brother wangu ambaye namjua tokea way back, yani huko sijawa hata star maskani na nini, ndio maana nimemuita hivyo. Kwa bwana Amadi, nakuomba mdogo wako muache Maarifa afanye mziki, muache atoe mangoma. Maarifa msanii mzuri na ana uwezo mkubwa. Unachokifanya unamfelisha kakaangu. Wewe ushajipata ndio, hata usipotoa nyimbo, lakini huyo kijana anategemea sana afanye hiti, apate show. Hata kuloga kwenye sisi tunaloga, lakini kama utoi hiti, mganga mwenyewe anaona kabisa hapo unataka umuonee kama vile afanye kazi. Kwa hiyo muache mtu afanye nyimbo.
Maarifa anachokisema Dulla ni kweli? Management yako inaua kipaji chako? What's poppin'?
Hizo ni perception ambazo watu wanaweza kuwa nazo. Mtu anaweza akasema hili, huyu anaweza akasema lile, na unajua kama ilivyo tunatoa mziki then mashabiki ndo wanakuja kufanya labda wimbo unakuwa mkubwa na mambo kama hayo. Maana yake pia hata katika lifestyle ambayo inakuwepo kwa msanii husika, mashabiki pia wanakuwa na hiyo room, au wafuatiliaji wa mziki wanakuwa na hiyo room ya kuona nini ni sawa, nini na sio sawa, kutokana na ile picha ambayo wao wanaiona. Kwa hiyo Dulla mazungumzo yake ni kama ameaddress kitu ambacho yeye anasikia kutoka kwa watu tofauti tofauti juu ya nini Maarifa anaweza kufanya. Lakini nikisema kwamba kipaji kinauliwa, hapana, kwa sababu bado tunaendelea kufanya, tumetoa meneja inaenda, tunafanya shows na vitu kama hivyo. Isipokuwa hizo challenges ambazo zimezungumzwa siwezi kuzuia, kwa sababu sio mimi ambaye nimeziongelea, isipokuwa ni watu ndo wana hiyo picha ya kuona kwamba labda kuna hiki wanatamani kingekuwa katika modality nyingine, kuna hiki pengine wanatamani kuona kingekuwa katika picha ya tofauti na mambo kama hayo. Kwa hiyo ninaheshimu maoni ya kila mmoja ambaye amekuwa akizungumza kuhusiana na mimi, kwa sababu wote hao wana matamanio yao ni kuona tunapata faida kubwa zaidi na zaidi. Hatuna shida ya kusema kwamba eti kuna shida ipo, isipokuwa kuna, niseme tu namna ya kuvitazama vitu. Kuna baadhi ya kwenye vitu mnatofautiana na nini, na hiyo ni kitu cha kawaida mnapokuwa tu mko mtu zaidi ya mmoja kutofautiana mawazo kwenye kulielekea jambo fulani, hicho ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo sitazami kama shida, isipokuwa naona tu kuna kutofautiana mawazo kwenye kufanya au kuyaelekea mambo fulani yanayohusiana na kazi ambayo tunaifanya.